Mtoto mrembo alikuwa karibu kugongwa na gari. Ghafla akatokea CEO mmoja tajiri, alimvuta na kuanza kunywa juisi ya miwa mbele ya watu wote. Marafiki zake walishangaa, hakuna aliyeelewa kwa nini alifanya vile. Alikuwa mtoto wa mwisho katika familia ya kitajiri, na baba yao alikuwa na sheria moja tu: yeyote atakayekuwa wa kwanza kuoa na akapata mtoto, huyo ndo atakayerithi mali zake. Sheria hiyo ilibadilisha kila kitu, kwa sababu kaka yake ndo alikuwa wa kwanza kuoa na alioa mwanamke ambaye jamaa alikuwa anampenda sana. Badala ya kukasirika, jamaa yetu alitabasamu na kuamua kuja na mbinu mpya. Alienda kutafuta mwanamke wa kumwoa, na hapo ndipo alikutana na yule mwanamke barabarani. Kitu kuhusu urembo wake kilimvutia mshikaji. Wakati anakaribia kupata ajali, jamaa yetu alimuokoa, akamsogelea, kisha akampa juisi ya miwa. Yule mwanamke aliyewahi kumpenda alikasirika sana. Jamaa yetu akatabasamu kisha akamwambia, huyu ndo mpenzi wangu. Moyo wa msichana kidogo usimame kwa kuchanganyikiwa. Unataka kumuoa nani? Bila kutoa majibu, jamaa akambeba akamweka kwenye gari yake, kisha akamwambia, naomba tuoane, nitakupatia dola milioni 1. Mwanamke akabaki ameshangaa, akasema, nani anaweza kuolewa na wewe mtu mkavu kiasi hicho? Siwezi kuolewa na wewe. Alijaribu kutoka kwenye gari. Jamaa yetu akapunguza mchecheto, kisha mwisho wa siku akaamua kufungua mlango wa gari tu. Mwanamke alitoka nje ya gari, alichapa raba bila hata kuangalia nyuma. Ghafla muda kidogo simu yake ikaita. Baba yake anaumwa, anahitaji upasuaji wa dharura. Miaka ya nyuma akiwa mdogo waliwahi kupata ajali, na kuanzia siku hiyo baba yake hajawahi kupata unafuu. Ili kuokoa maisha baba yake, aligeuka na kuingia tena kwenye gari la yule CEO. Nitaolewa na wewe, lakini naomba unilipe zaidi hapo. Jamaa alivurugwa, machoni pake aliona ni kama mwanamke mwingine tu ambaye yupo tayari kufanya chochote kwa ajili ya pesa. Siku inayofuata jamaa yetu akamwambia mwanamke kuwa tayari kwa sababu naenda kutangaza ndoa yetu. Alipotoka nje ndani ya gauni nyeupe, jamaa yetu hakuacha kukodoa macho kwa yule binti. Alimeza mate kisha akaangalia pembeni, alafu akampatia mkataba. Tutaoana kwa miezi 6 tu. Baada ya hapo nitakulipa na utaondoka zako, na tukipata mtoto atabaki na mimi. Mwanamke alimwangalia kisha akakubali. Jamaa akachukua pete akaivalisha kwenye kidole cha binti. Mwisho wa siku akatoka nje wakiwa bibi na bwana. Huyu ni mke wangu. Jamaa aliyasema hayo mbele ya kaka yake na yule mchumba wake wa zamani. Yule mpenzi wake wa zamani aliganda, akashindwa kuamini macho yake. Walipotaka kuondoka, yule mwanamke wa zamani akapaza sauti. Sauti ya mwanamke ikamsimamisha jamaa yetu. Kisha akasema, hongera sana kwa ndoa yako. Alafu mshikaji akachapa laba. Muonekano wa yule mchumba wa zamani bado ulikaa kwenye akili ya huyu mwanamke mpya. Kisha mwanamke akasema kulikuwa na kitu kwenye macho yake. Je, unampenda? Jamaa yetu hakujibu chochote, badala yake alikanyaga mafuta kwa nguvu kuondoka. Mwendo mkali ulimfanya binti ya paniki kwa sababu alishawahi kupata ajali akiwa mdogo. Simamisha gari tafadhali. Baadaye jamaa akasimama. Kisha jamaa akasema kwa hasira, usiingilie mambo yangu binafsi. Kisha akamwacha peke yake kwenye huo usiku mnene. Mwanamke kadondoka chini akitetemeka huku akiwa na uoga mwingi. Hakujua kuwa kuna mtu alikuwa akimwangalia, alikuwa akisubiri sana awe peke yake. Na alipogeuza kichwa chake, alimuona. Macho yake yalishikwa na bumbuazi na kubaki na mshangao. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tusiendelee. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa nami Kaka Chotara mwanzo mpaka mwisho. Sina la ziada kwa sasa, hadi wakati mwingine, bye.